William Hewson. Sasa William Hewson kwa uhalisia huyu ni father of hematology, ambao ni father of hematology ingawa alikufa kwenye umri mdogo sana wa miaka 34. William Hewson kwa sepsis alipokuwa anafanya, ambayo alipata baada ya kufanya cadaver dissection alipokuwa anasoma bloodstream. William Hewson alileta mchango mkubwa sana kwenye hematology kwa vitu vikuu vinne, ambao kitu cha kwanza ambacho alifanya ni isolation ya fibrin, ambao fibrin ni key component ambayo tunaitumia sana kwenye coagulation study, ambayo tunajifunza kuhusu kuganda kwa damu, ambayo ni muhimu sana. Lakini pia namba mbili, alileta hypothesis kama mawazo kuhusu existence ya lymphatic system, huu mfumo wa lymphatic system, akiwa amefanya study yake sehemu kubwa sana kwenye thymus na spleen kama miongoni mwa organ muhimu ambazo zinahusika kwenye lymphatic system. Lakini namba tatu alifanya demonstration kwamba red blood cell zinakuwa na discoid shape, ambayo discoid shape alikuwa na muopozi Antonie Philipp Leeuwenhoek ambaye yeye mwanzo alisema RBC zinakuwa na spherical shape. Kwa hiyo yeye akasema zina discoid shape, ambaye alitupa ile concept kutuelezea kwenye morphological appearance ya hizi red blood cell. Lakini namba nne alileta evidence kama uthibitisho kuhusu concept ya cell membrane kwenye red blood cell, ambayo ingawa hii idea ilipingwa sana, lakini bado ilikuja kutusaidia kupata basics kuhusu uwepo wa cell membrane au kiwango cha seli kwenye seli nyekundu za damu ambayo tunaita RBCs au tunaita red blood cell. Lakini unajua, who have never done a mistake have never thought of doing something new. Ambaye hajawahi kufanya makosa hajawahi kufikiria kufanya kitu kipya. Ukiwa unagundua kitu kipya unaikuta along the way kuna mistake ambazo zinatokea pale. Miongoni mwa mistake ambayo alifanya William Hewson ni pamoja na ku identify kwamba ile dark center, alipokuwa anaangalia red blood cell aliona kuna dark center pale katikati. Pale katikati kulikuwa na sehemu dark ambayo ile dark center ali define kama nuclear ya cell, wakati baadaye science ilikuja ikatuambia kwamba red blood cell hazina nuclear. Kwa hiyo hiyo ndio mistake ambayo alifanya katika kuelezea sayansi yake. Kwa hiyo ni miaka zamani sana, miaka 1700 774 ni miaka zamani sana. Kwa hiyo kiuhalisia tunamuelezea huyu mwanasayansi ambaye tunamuita William Hewson.